Kazi ni Mwakinyo kukimbia mechi.
Kakimbia wapi bana?
Kakimbia mechi.
Walikaa kikao.
Napigana Hassan Mwakinyo.
Mbona unataka nani yani?
Eh bwana, mimi sasa hivi nakula vizuri na enjoy.
Karim Mandonga, tunaona baada ya ushindi kuna saluti ambazo umekuwa unazitoa kwa mashabiki na mbwembwe mbwembwe zile, tafsiri yake ni nini unapopambana?
Eh bwana, ile appreciate kwenye taifa zima la Tanzania. Yaani ile saluti nikiamini jeshi linaongoza taifa la Tanzania. Mandonga si mwanajeshi ila naitii nchi yangu ya Tanzania. Kwa hiyo nikatoa saluti kwa wananchi wote wanaoangalia ngumi kwenye vingamuzi, wanaoangalia ngumi uwanjani na waandishi wa habari na wote waliobakia, nimetoa saluti kwenye nchi hii.
Mandonga unafunga mwaka kivingine.
Mimi sio mwaka tu, namaliza mwaka kwa sababu nimeshushwa na Mungu, mimi sijazaliwa. Mimi yatima adeki naitwa.
Lazima
Yatima adeki, no father no mother.
wewe ni Yesu kwa hiyo.
Mimi nimeshushwa na Mungu mzee.
Kama
Mandonga mwaka 2022 rekodi zinaweza zikatambua kwamba wewe ndio star maarufu na mkubwa kuliko wote Tanzania. Hilo unalipokeleaje kwa mwaka huu, mwaka 2022 tunaona?
Eh bwana, hilo kwanza nalipokea vizuri, alafu Watanzania wote wakao kijua Mandonga mtu kazi. Mwezi wa kwanza tarehe 14, oya, rais wa Kenya ananipokea. Naenda kupigana pambano Kenya. Yaani mkataba umekuja leo na nasaini kesho, ina maana tarehe 14 mwezi wa kwanza naenda Kenya.
utakuwa na ngumi nyingine tofauti na nyingi.
Hiyo ngumi itazaliwa mpya.
Mandonga, mwisho kabisa
Itazaliwa mpya kwa sababu kuna ngumi za Urusi, kuna ngumi ya Vietnam.
Nakataa.
Haijashuka Bakata imefanya kazi leo.
baada ya Perez Perez unakuja ngumi aina gani?
Yaani baada ya Perez Watanzania wavute subira, wataisikia ngumi gani inakuja. Ina maana sasa hivi imewekwa kipolo. Hiyo ni hatari hiyo ngumi.
Sawa. Mandonga.
Inatoka Urusi hiyo. Na moja inatoka wapi?
Sawa,
Vietnam.
Mandonga, kwa takwimu na kwa namna ambavyo Tanzania wamekupokea, unajihisi unastahili kuwa star zaidi kwa mwaka 2022?
Sio na saini sawa Tanzania. Karim Mandonga mtukazi.
Karim Mandonga ni nani?
Karim Mandonga mtukazi ndio sawa Tanzania.
Ni nani?
Mwaka 2022.
Katika
Hakuna yoyote.
hakuna diamond wala nani?
Nimekwambiaje, sitaji majina ila hakuna yoyote zaidi ya Mandonga mtukazi.
Ni Karim Mandonga. Waambie pamoja Mandonga.
Nikipita kokote na haribu hali ya hewa.
Eh?
Nikipita kokote na haribu hali ya hewa. Nachafua hali ya hewa. Yaani wanasemaje? Kazi ni kipimo cha utu. Mandonga kipimo cha taifa.
Mandonga ni nani?
Kazi ni kipimo cha utu. Mandonga kipimo cha taifa. Ila kuna kampuni ambayo inamsiri Mandonga, KC, nayo hiyo bosi yuko Ulaya huyo. Huyo anashushia timu nzima.
Mandonga wa Ulaya, Mandonga wa Katari.
Eh bwana, ni shida tu Mandonga mtukazi.
Tukushukuru sana.
Na ndio maana nikiwa naongea na mitandao, Mandonga najisikia raha, pumzi nayo ya kutosha, ninayo power. Hivyo fikiria mzee akiojua anaweza kuongea kitu kama Mandonga, atakufa. Nashukuru sana media, Mungu awabariki, muendelee kufanya kazi yenu.
Arusha umepokea vizuri.
Huyo Juma Juma cha upepo anaitwa.
Kwanza.
Huyo bwana sasa hivi bosi.
Mandonga. Mandonga.
Dula alisema wewe ni ndugu yako na mtafutia lawama tu. Una lipi la kumwambia?
Dula kwa undugu wetu ni undugu wetu na dokta ni baba yetu. Kwa hiyo tunapigana, akishapasuka mmoja anakwenda kwa World One Farmers, tunatibiwa na maisha yanaendelea.
Mandonga alipata mjini Shabani Kaoneka ambaye ametetea hapa uwanjani juu ya yako.
Shabani Kaoneka kama hajaleta mjini.
Ah,
Shabani Kaoneka Kirasa nimemtoa kijijini nimemleta mjini.
anazungumza sababu alikupiga.
Na ndio maana kafeli, sikiliza. Kunipiga kanipiga. Ila kosa alofeli baada ya kunidharau mtu mtoa mjini. Aliacha ngumi yule Shabani Kaoneka. Kapigwa na Selemani Kidunda, kasema apigani ngumi tena, anaenda kulea familia. Yeye mwanamama yule, yule ni mtoto wa kiume, lakini kaenda kulea familia. Nimemtoa porini Mbagala huko, nikamrudisha kwenye ngumi. Baada ya kunishinda kunipiga mimi, haitakiwa ongee maneno ya kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Ila akafanya nini?
Nimempiga Mandonga, naomba sasa hivi bondia yote toke mbele hivi na hivi na hivi. Mapromoto angemsikia.
Wewe kwa Shabani Ndako alikosea.
Ila kakosea, analalamika.
Alimwambiaje?
Hata hii asingeshinda kwa sababu angeshinda bado angelalamika.
Anasema alikuwa anaumwa malaria karibuni siku 8.
Sio malaria, anakuelekea anakufa.
Mandonga, baada ya kushinda pambano hili, labda kiuchumi unaenda kupata mafanikio gani?
Kwa sababu kama huyo Kaoneka bado ananiplay. Mimi namsaidia hela kula 20,000 nampa, namsaidia hela kula.
Kaoneka unafanya nini? Hebu rudia.
Namsaidia hela kula.
Nani huyo?
Shabani Kaoneka.
Hebu zungumza kwa sauti.
Yaani namsaidia hela kula 20,000 30 nampa Shabani Kaoneka.
Shabani nani? Kwa siku ngapi?
Baada ya kuona anatia huruma, analia kwenye mitandao. Ndio maana tabehe 9 alimwimbia nyimbo.
Alimwimbiaje?
Ulimuona ile wanamuita Mandonga, anaanza kulia. Kushinda nimeshinda mimi, lakini mchoko kwa mwingine. Wewe mtoto wa kiume, muombe Mwenyezi Mungu akupe nafasi kwenye maisha leo ili upate pesa.
Mandonga nje ya boxing jana timu yako imeshinda Young Africans. Unazungumziaje ushindi wa dhidi ya Azam?
Mimi hapa kuhusu habari za Yanga siwezi ku appreciate. Mimi natoa appreciate kwenye taifa la Tanzania, timu ya taifa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ambao wanaongoza taifa hili la Tanzania. Siwezi kuwa mapongezi watu.
Wapi timu yako?
Yaani sina timu ya hivyo.
Basi Yanga basi.
Natoa no, mimi Yanga.
Meshi mkongwe.
Yeye anataka
Yaani yoyote mimi namfundisha. Kwa sababu kocha wangu mimi hajaicheza ngumi.
Alibaba analalamika kwamba wamemsukuma sana huko Arusha.
Yule sio Alibaba bwana. Anaitwa Ali Mama.
anasema umebebwa na yeye ameonewa na majaji.
Kwani jana sikala kibao yule? Kwani nimembahatisha mimi?
Alafu kina Mungu anasema kwamba alikupiga kibao.
Ndio nimemwelekeza na leo nakupiga tena. Sio kibao tu.
Anakutaka tena hata kesho
Hasa kama anataka yule Saidi Mbelwa muuza chips anasemaje?
Saidi Mbelwa alisema anaomba kurudiana na mimi
Naona blandi tena ushakuwa wote wote kwa sababu gani? Bondia akipigwa kimoja ashindwa kuongea. Wewe mwana bondia gani yule? Anaambiwa akila tunajua. Wewe Saidi Mbelwa uliambiwa bwana Karim Mandonga mtukazi ana ngumi ya ndoige. Na leo kakupiga unasemaje? Bondia cheni mimi kwanza nipumzike dakika 10. Wewe bondia wewe.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.